Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, na niwashukuru pia kwa kufika kwa wingi, na makaimu pia nawashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pia nimekupa taarifa ni ya haraka na ulikuwa na ratiba yako, lakini nimefurahi sana umekuja kuongea na watumishi wenzangu. Ulioongea ni mazito sana na umechukua kikao chote, na ninapenda sana nikiwa na wewe. Wewe ndo mwenye wilaya hii. Sisi tumekuja, tumekukuta, tutapanda au tutatumbuliwa, tutakuacha hapa. Lakini umekuwa ni mwenye uchungu sana na halmashauri hii, umekuwa na mwenye uchungu sana na maendeleo ya wilaya hii, na kupongeza hapo. Watumishi wenzangu niliwaita kwa watendaji, nilikuwa na mambo mawili. La kwanza kuhusu elimu, la pili kuhusu kilimo. Niwapongeze pia tarafa ya Ilongero, Mheshimiwa, kwa juzi tulivyokuwa na kikao na maafisa ugani, tarafa ya Ilongero imekuwa juu katika swala la kuandikisha. Ni kata moja tu ilikuwa chini. Na mheshimiwa, kwa juzi ile nilichukua kata ambazo zilikuwa juu nikatoa kama 200,000 hivi kuwapa pongezi wale maafisa ugani ambao walikuwa wameweza kuandikisha kuanzia 90% hadi 100 na ambao walikuwa wafiki 10, si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo mimi niongelee kwa tarafa nzima. Ameongea mheshimiwa mwenyekiti, sisi sote kesho yetu ni kubwa sana. Tukawe baraka, nasema tukawe baraka kwa wananchi tunao wasimamia, tukawe walezi, tukawe watumishi na tusiwe viongozi. Sasa hivi kuna hili swala la kuandikisha. Kuandikisha ni kipindi kimoja tu, vingine huko tunafuatilia ni kufuatilia maendeleo ya wanafunzi, kufuatilia utoro. Lakini hiki cha sasa hivi kuandikisha watoto shule ya awali, kuwafata huyu mtoto anatakiwa aende shule. Unashindwa nini? Unaenda kuongea pale na ule mzazi, naye wanakuwa wanajua kwamba tuna viongozi. Lakini lini tunaenda nyumba kwa nyumba kufuatilia hiki kitu? Afisa elimu kata ni cheo kikubwa sana sana sana, lakini pambana katika ile eneo lako. Kuna watoto wanafaulu, sisi huku nje wanaona kupeleka mtoto shule ni gharama sana, bora mtoto wangu aende Dar es Salaam akafanye kazi ataniletea kiposho, bora mtoto wangu aolewe nitapata mahari. Lakini ni wewe wa kuchukua ile karatasi, wamefaulu wangapi katika kata yangu, unafuatilia huyu anaishi wapi. Yaani Singida, yani ukiletwa huku unaona unapelekwa kwa Singida, hakujulikani. Kwa kilimo hiyo alizeti yenyewe tunalima kidogo mheshimiwa. Elimu ndo tuko chini chini chini. Lakini nyie ndo wenye watu. Mheshimiwa, mimi huwa sina utaratibu, naona kila mtu yuko matured. Sijawahi kwenda kuanza kufoka kuwafokia watumishi kwamba mimi ni afisa utumishi. Lakini kwa huu mwaka mzima naona nimefanya uzembe. Kwa sababu kumbe sio watu wazima, hatuwajibiki. Tumekaa tunasubiri kuja kusukumwa, na hata tunavyotupewa maelekezo, akiondoka pale kiongozi, huyu mheshimiwa naye mwana, niache alama nzuri kwa hawa wananchi. Mimi ni mtumishi, nimewekwa hapa nikawe baraka. Sisi mheshimiwa, kwenye Uislamu kuna sura kabisa inasema soma, ikra. Tusome.